Uhuru wa Yesu, uhuru wa Yesu. Nimshukuru Mungu kwa jioni ya leo na kwa nafasi hii katika kuhitimisha ziara katika pastoreti ya Chang'ombe. Ziara katika pastoreti ya Chang'ombe ilianza rasmi jana tulipotembelea kule Kisota. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii tangu asubuhi mpaka wakati huu. Niwaleteeni salamu kutoka kwa Mama Askofu. Alinituma salamu asubuhi wakati ninaondoka. Yeye yupo Magomeni, ana huduma, anafundisha semina ya idara ya wanawake. Maana yake wao wiki iliyopita hawakufanya, wanaendelea na idara ya maadhimisho ya idara ya wiki ya wanawake. AIC Chang'ombe tangu jana leo nimekuwa nikija hapa kwa ajili ya huduma. Nilikuja kwa ajili ya huduma ya Krismasi mwaka 2021 kama sikosei. Lakini mwaka jana wakati ninaenda Uturuki nilipita mahali hapa. Mwaka huu nimekuwepo kwenye wiki ya idara ya mafunzo ya Biblia na Theolojia. Sasa nilipoona jana, leo, mtazamo wangu umebadilika. Nilivyokuwa naielewa Chang'ombe na sasa kuanzia tulipotoka hapo Capstone, yani akili yangu imebadilika kabisa. Yani ninapiga saluti. Ninapiga saluti kutokana na kazi nzuri, kazi kubwa inayofanyika na hasa katika swala zima la malengo matano yetu ya kanisa letu katika hii miaka mitano. Lengo namba 1 katika swala zima la huduma za kiroho, kwa kweli mnafanya vizuri. Nimekuwa nikifuatilia mara kwa mara. Sisi tunapomaliza ibada saa 5:30 au saa 6 pale AIC Magomeni, kwa hiyo huwa ninarudi nyumbani. Ule muda wa kupumzika, napofika saa 9 nimeshapumzika, huwa naingia kwenye social media kuangalia zile stream za ibada kwa makanisa mbalimbali. Huwa sikosi kuchungulia hapa Chang'ombe. Kwa hiyo huwa ninaangalia wale viewers, huwa naangalia, nina compare na kwetu Magomeni. Magomeni tunapokuwa na viewers Jumapili 250, Chang'ombe wako 300, 350. Tunapokuwa nao 150, hapa mnakuwa nao 250. Maana yake ni kwamba mna viewers wa online mko nao wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo nimekuwa nikilifuatilia. Kweli ziara hii lengo lake ni kuweza kujitambulisha na mimi kuweza kuifahamu, kwa sababu tangu nimekuwa askofu wa Diocese ya Pwani ndipo sasa ninatembelea maeneo ya makanisa ambapo mimi ndiye mwangalizi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo nimeendelea kuyaona katika pastoreti hii ya Chang'ombe, na kwamba ni pastoreti ambayo iko busy. Maana yake kanisa liko wazi kila siku asubuhi, huwa kunakuwa na morning glory mahali hapa nafahamu. Kwa hiyo ni 24/7 kanisa linatumika kwa ajili ya huduma ya kiroho. Hongereni sana. Ambapo baadhi ya makanisa yetu ni very rare kukuta kanisa liko wazi unless labda kuna mazoezi ya kwaya. Lakini kinachofanyika mahali hapa ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini niendelee kuwashukuru pia kwa ajili ya semina za neno la Mungu za mara kwa mara. Semina za neno la Mungu hizo ndizo zinazoleta matokeo tunayoyaona kwa macho.
Nikushukuru sana Mwalimu Gisa Mtebe ambaye pia umekuwa mmoja wa wawezeshaji katika semina za neno la Mungu. Huwa ninakufuatilia. Mwaka jana ulipotupeleka airport kutoka pale Hyatt Hotel, nilikuambia na mimi Mwanza nitaanza kukualika. Pamoja na kwamba hukujua kwamba aliyesababisha uanze kuja Makongoro nilikuwa ni mimi. Na siku hiyo, ile wiki uliokuja pale Makongoro, tumekuwa na baadhi ya semina, lakini ile wiki ilikuwa ni ya tofauti, ilifurika lile kanisa. Watu walikuwa wanahudhuria wengi sana. Kwa hivyo Mungu aendelee kukubariki na Mungu anaendelea kukutumia. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo wa Chang'ombe na wa pastoreti hii ya Chang'ombe, tunaweza tukaendelea kutoa pongezi nyingi, pongezi nyingi. Ni kweli mnastahili pongezi. Mungu amewaweka hapa kwa kusudi maalum. Kila mmoja yupo mahali hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mambo yanayofanyika mahali hapa, iwe ni Kisota, iwe ni CVC Center, iwe ni Mlamleni, iwe ni Capstone, kuna kusudi la Mungu ambalo amesababisha iwe hivyo. Wingi ukubwa wa kwaya maarufu mahali hapa katika jiji la Dar es Salaam na hata Tanzania nzima, kwamba kwa AICT mnafanya vizuri pia Chang'ombe, yani ujue kwamba hilo ni kusudi la Mungu. Sasa kama ni kusudi la Mungu, ninapohitimisha ziara hii, ni ombe tutafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 4. Control room mnaweza mka tufungulia control room. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Mistari hiyo miwili ndiyo nimekuwa nikisema sana ninapopita kwa kila kanisa. Nimekuwa nikisema juu ya mistari hiyo. Kwa hivyo ninapenda sana niseme juu ya mistari hiyo kwa muda mfupi, kwa maana ya kwamba Bwana alitoa hawa ambao tunao wasoma hapo, mstari huo wa 11 na wa 12. Ndio maana ninasema kuna kusudi. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Kwa kusudi. Mimi nimeona mambo matatu hapo katika mstari huo wa 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu nimelichukua ni kusudi. Ndio maana kuna koma, unapoona pale kuna alama ya koma, hata kazi ya huduma itendeke. Hilo ni jambo jingine, hiyo ni koma. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Bila shaka hiyo ni semicolon. Nimeanza kuzisahau hizo nani alama hizo, ni semicolon. Kwa hiyo tuchukue mambo matatu hayo. Yaani aliwatoa hao watu, hao watumishi kwa kusudi mambo hayo matatu. Yapo mambo mengi ambayo, yapo makusudi mengi, lakini nilitaka tutafakari juu ya makusudi hayo. Ndio maana nimesema upo mahali hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ni shauri la Mungu. Yaani upo mahali hapa kutimiza shauri la Mungu. Wewe kama ni mwimbaji, mpiga vyombo wa brass band ama CVC Neema Gospel Choir Matendo, upo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Mchungaji Dr. Mayala upo mahali hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Mimi nipo katika dayosisi hii ya Pwani kwa majira haya kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa kanisa hili kwa level mlio nayo, kwa kiwango mlicho nacho, ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwamba kwa nini nyinyi si sawa na AIC Lindi, si sawa na AIC Ifakara, si sawa na AIC wapi huko Chanika. Mko hivyo kwa ajili ya kusudi la Mungu, shauri la Mungu. Amewaweka katika level hii kwa ajili ya kusudi la Mungu. Maana yake sasa ni lazima kila mmoja wetu aweze kulitumikia shauri la Mungu, kusudi la Mungu, ili Mungu aendelee kutukuzwa zaidi. Kwa sababu Biblia inasema Daudi alipokwisha litumikia lile shauri la Mungu alifanya nini? Alilala. Sisi bado hatujalala, sisi bado tuko live. Maana yake Mungu anaturuhusu tuendelee kuwepo ili tulitimize kusudi la Mungu. Ni kweli tumewapongeza, ni kweli yawezekana inaweza ikafikia kila neno inakuwa ni kupongeza, kupongeza. Lakini kuna changamoto ambazo zimetajwa pia katika taarifa hiyo. Nimezipenda zile changamoto kwa sababu hata mtu anayefanya vizuri hawezi kukosa changamoto, na hiyo ni strength pia kuweza kuidentify some areas ambazo unahitaji strength. Mimi niipongeze hiyo taarifa, ni nzuri, kwamba kumbe kuna maeneo ambayo tunayatambua, tunayafahamu, tunayaelewa, ambayo tunahitaji tufanye bidii, tufanye juhudi. Kwamba limetajwa kundi la idara ya wanawake, tuna changamoto juu ya idara ya wanawake kutohudhuria, kutoparticipate. Kweli wengi wako pia busy kwenye makundi ya kwaya, hiyo ni changamoto. Na sasa changamoto, namna ya kuondoka katika hiyo changamoto ni kuanza sasa kuwa na mtazamo, ninyi ambao ni kanisa ambalo pengine liko katika level fulani, muendelee sasa kuwa na wigo mpana wa kuanza kujifunza, kwa sababu tunapoiangalia Chang'ombe tunaanza kuwaweka katika mazingira ya kuangalia mega church. Ninaposema mega church nafikiri mnaelewa, ni yale makanisa makubwa, makanisa makubwa ya waumini 5,000, 10,000 na kuendelea. Hizo zinakuwa ni mega churches. Yawezekana nyinyi sasa mnapaswa kuanza ama mlishaanza kuwa na uelekeo huo kwa mega churches. Bwana asifiwe sana. Sasa tukiwa katika mtazamo wa mega churches, muwe kama mega churches, mwahudumie watu. Na unajua mega churches yenyewe watu wanafurika tu, kwa sababu yenyewe huwa inajiuza yenyewe, inajitangaza kutokana na mambo makubwa yanayofanyika kiteknolojia. Kwa hiyo ina mvuto wa watu moja kwa moja. Maana yake sasa kukiwa na changamoto hizo za makundi za makundi, muanze kufikiria hasa in future, si sasa. Yani hilo niliseme kwa sababu 2021 nilikuwepo hapa wakati wa Easter, wakati wa Christmas, nililisema ya kwamba huyo mtumishi kuwa peke yake, mchungaji peke yake ataumia. Hili kundi ni kubwa mno. Wakati huo alikuwa peke yake tu, na kwa kweli ninamshukuru Mungu, mwaka jana baraza liliridhia ya kwamba angalau apatikane mtumishi mwingine, ndio maana mwinjilisti basi akawa ametumwa mahali hapa ili kusudi kazi za Mungu ziweze kwenda vizuri, na ndio maana tunaona matokeo pia ya English service mahali hapa. Na mimi nitaomba ile link ya English service ili na mimi pia niwe nafuatilia, na pia nijiombee kwamba kwa sababu mimi ninaishi ndani ya jimbo la Temeke, ibada zetu pale Magomeni sio lazima nianze saa 12:30 pale. Siku zingine nikiwa na ibada ya saa 2 ya kwanza saa 2 kamili hivi, mkinipangia na mimi kuwa nahubiri English service hapa ni dhambi.
Kwa hiyo baba mchungaji, tutakuwa tunawasiliana. Natoa huduma from saa 12 mpaka saa 1 ninaelekea Magomeni pale. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo hilo niliseme. Halafu pia tutawahi tu, Elia ataniwahisha, tawahi. Huwa tunaenda sehemu zingine tunaamka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo mimi naamini nitawahi. Lakini pia mwakani 2024 kwa mapenzi ya Mungu akitupa neema, na mimi baba mchungaji nijiombee, mnipange na mimi katika mojawapo wa mwezi nianze mwezi na Bwana, angalau wiki ya semina mwezi na Bwana. Nafikiri hiyo itakuwa imeingia kwenye Hansard ya Chang'ombe. Kwa hiyo mniweke na mimi nitajiandaa. Ni 2024 sasa hivi ratiba imeshajaa. 2024 tuipange tu mapema, tuangalie mwezi. Mbezi Beach wao wamenikamata. Wiki ijayo nitakuwa anza na mwezi na Bwana Mbezi Beach. Kwa hiyo na hapa nitafanya mwakani kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili tuendelee kuwakamilisha hao watakatifu. Maana yake point yangu pia ni kwamba kutahitajika in future, kadiri uchumi mnapoboresha wa kanisa, ili tuweze kupata pia pesa za kuwalipa mshahara watumishi wa Mungu, maana yake mwanze kufikiria kuwa na zaidi ya wachungaji wawili, hata watatu, hata wanne. Yaani hizo mega churches unazoziona makanisa makubwa, sio kwamba yanahudumiwa na mchungaji mmoja, la hasha, sio mmoja. Tena tusiende kwenye mega churches, hata tu baadhi ya makanisa makubwa hapa Dar es Salaam, yani unakuta yana wachungaji wengi. Point yangu ni kwamba yani huwa pia kanisa linaweza likapata mwinjilisti ambaye amesoma theology nzuri, kwa sababu sisi hatujafikia level ya kuwafanya kuwa wachungaji. Huyo anakuwa ni special kwa ajili ya kudili na wanawake pamoja na watoto. Kule Kenya tunawaita pastors, yani yeye huduma yake anadili na wanawake na watoto kuhakikisha mambo yao yanakwenda vizuri. Lakini tunapokuja kwa vijana tunakuwa na youth pastor, tunakuwa bado na senior pastor ambaye anakuwa na ratibu mambo yote, anawasimamia tu yeye, anahakikisha mambo ya utawala yako sawa. Kwa hiyo muanze kufikiria hivyo, sababu hivi vitu ndio vya kuvisema. Niko kwenye ziara pastorate ya Chang'ombe. Mimi sisemei mwanze si kuchimba nini, huko mlishatoka. Yaani huko mlishatoka. Sioni cha kusemea hapa sijui kuna nini. Yaani nyinyi ni kuwapeleka mweno wachungaji wanne hapa, mweno wachungaji watatu hapa. Ndio muwe na mtazamo huo ili kusudi watu waendelee kuhudumiwa vizuri. Yaani hiyo ni challenge ambayo muweze kuichukua, mwanze kuifikiria mnapopanga mipango ya miaka ijayo kama vile mlivyopanga 2057 kuhusiana na Kisota ni 70, miaka 35 mingine ifikapo 2070 57 mmeshaanza kuplani mwe na nini na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kuweza kuvifikiria, lazima muweze kuaccept challenge. Nilipata fursa mwaka huu ya kutembelea nchi tatu za Egypt, ya Jordan pamoja na Israeli. Katika ziara hiyo, na hili nimelisema sema sana kwa wachungaji wengi katika ziara nilizokuwa nikienda, tulikuwa na mojawapo ya mchungaji wa makanisa yaliyopo hapa Dar es Salaam ya KKKT. Tuliambatana naye katika hiyo safari. Tulipata muda wa mahusiano, kuzungumza naye, kushare mambo ya ministry. Mchungaji huyo kaniambia, Baba Askofu, mimi nisipokuwepo Jumapili, matoleo siku hiyo huwa yanashuka. Yaani matoleo ya Jumapili huwa yanashuka. Yaani unaweza ukakuta yameshuka siku hiyo, tunapata kidogo kweli, tunapata milioni 40.
Sasa nikafikiri labda nimesikia vibaya, umesemaje? Nasema yani huwa yanashuka. Yani siku hiyo Jumapili total collection, yani huwa inafika milioni 40 inashuka. Yani hiyo imeshuka. Ai, sasa niliogopa. Yani ilibidi nimsogelee zaidi kutaka kujua anamaanisha nini. Akaniambia yani ninaposafiri kama Jumapili sipo, huwa siagi siku zingine Jumapili siagi ili watu wasije wakajua mchungaji hayupo. Sasa nikaanza kufikiria, akaniambia sisi collection yetu tulishazoea ni milioni 80, tukitoa kidogo basi ni 60. Siku hiyo basi hatukufaulu sana, yani milioni 50 ni kitu cha kawaida. Yani nilishangaa sana. Nikasema hivi hao Wakristo ni wakoje? Wana miguu mitatu, wana macho, mikono mitatu, lakini kumbe ni wale wale kama sisi. Ni wale wale kama sisi. Yani nikawa challenged sana. Mimi na mchungaji msaidizi wa askofu kwenye usharika wetu, kwenye local church yetu. Siku hiyo tukifikisha milioni 8 10, tunasherehekea. Leo Bwana ametenda. Kwa hiyo yani ni challenge hiyo. Watu ni wale wale wanaishi jiji la Dar es Salaam na wanaenda kwenye maofisi kama sisi. Maana yake ni nini? Maana yake ni chakula. Wameshakuwa na commitment juu ya huduma, juu ya kanisa. Kwa kweli yule mchungaji alini challenge mpaka nikamuomba kwamba ikiwezekana basi nifanye tour study na wachungaji wangu wa jiji la Dar es Salaam ili tumtembelee tu kwenye kanisa lake. Ana projects nyingi, ana plani nyingi. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kumuona na ameshakubali. Nitapeleka wachungaji kama 25. Mchungaji Dr. Mayala usikose siku hiyo, uwepo, ili tukakae naye tujifunze kwa nini wao wanafanikiwa sana katika issue pia ya collection, issue ya uchumi, issue ya matoleo. Wanalijua kusudi kwa nini wako mahali pale. Paulo alipowaandikia Waefeso aliwaambia wale mitume, wale manabii, wale wainjilisti, wale wachungaji, wale walimu ambao Bwana aliwatoa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Maana yake ni kwamba hatujakamilika, hatujakamilika, utakatifu wetu bado haujakamilika. Tutaendelea kila siku, kwa sababu hata kutakasika hatujawahi kutakasika tukasema hapa ndio tumetosha. Ukamilifu ni maisha endelevu. Maana yake ni kwamba swala zima la kuendelea kutamani kukua, kutamani kukamilishwa ni swala ambalo ni endelevu na linafanyika kanisani, linafanyika kupitia huduma za kiroho, huduma za neno la Mungu, ndilo ambalo linatusaidia. Maana yake hatukamiliki, yani maisha yetu unakuwa umepungua hapa, unaongeza. Mwalimu Teba amekuwepo mahali hapa, amekuja semina, amefundisha nyingi, lakini leo wiki hii pia na somo jingine la sadaka. Kuna kitu ambacho utaongeza, kuna kitu ambacho utapanda ngazi, kwa sababu hatujakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo hilo ni endelevu. Kwa hiyo niendelee kusema kila mmoja wetu aendelee kutamani, aendelee kutamani kukamilishwa, aendelee kuwa mkamilifu, ajitahidi kutamani kwa ajili ya kukamilishwa, kwa sababu kusudi hilo lipo, na ofisi ya mchungaji ndiyo kazi inayofanya ya kuhakikisha watumishi wa Mungu wa Kristo wakamilishwe. Na kwa sababu nyinyi mko katika level hii, Huwezi ukajua kusudi la Mungu kwa ajili ya kanisa hili kuweka katika kiwango hiki. Yawezekana muweze kuambukiza baadhi ya makanisa ya kwetu katika jiji la Dar es Salaam, katika AICT nzima, ili kusudi na yenyewe yafikie katika level hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwakamilisha watakatifu, tunapokuwepo katika ibada hii, mchungaji anapohubiri, wazee wa kanisa wanapotoa maelekezo, viongozi wetu, lengo ni kuendelea kukamilishana. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Jambo la pili, hata kazi ya huduma itendeke. Huduma itendeke ni jambo endelevu, ya kwamba huduma itahitajika kutendeka siku kwa siku. Huduma haijawahi kutosheka ya kwamba imekwisha kutendeka basi imetosha. Yani huduma iweze kutendeka, kazi ya huduma ifanyike, ni swala ambalo ni endelevu. Kusudi lenu nyinyi pasoleti ya Chang'ombe ni kuhakikisha kwamba huduma inatendeka. Kazi niliyoiona huko Mlamleni, niliyoiona Capstone, maana yake huduma inaendelea. Kwa hiyo sioni tofauti na moto wa mama yetu kwamba kazi iendelee. Maana yake na hapa huduma ifanye nini? Iendelee. Maana yake hatujafika mwisho, hatujafika mahali pa kusema ya kwamba tumetosha. Huduma ya Bwana iweze kuendelea. Kusudi upo mahali hapa ili huduma, kazi ya huduma itendeke. Wewe kama ni mwanakwaya, wewe kama ni mzee wa kanisa, wewe kama ni kiongozi wa idara, yani upo mahali hapa kwa kusudi ili kazi ya huduma iendelee kufanyika. Kule Kisota kunahitajika project ile baadaye iweze kuanza ili kusudi huduma iweze kutendeka, kazi ya huduma iweze kutendeka na kuwafikia watu, jamii kuifikia. Mtakapoweka ile project ya afya katika ile asset ya Kisota, maana yake ni kwamba mtakuwa mnatimiza malengo, lengo mkakati namba 2, huduma ya jamii. Maana yake kazi ya huduma haijawahi kuisha, yenyewe ipo. Nilipokuwa kule Israeli, kuna baadhi ya watu nakutana nao wanasema ya kwamba yani mimi ni mara ya tatu ninakuja. Maana yake hawatosheki kwenda kwa mara moja, mara mbili. Maana yake ni kwamba wanapokwenda wanapata kitu. Na ndio maana tunapokuja kanisani, tunaposikiliza, unaona hata kwa upande wa nyimbo, wimbo ni ule ule, lakini unapoimbwa, unaimbwa, mtu anapata message ya tofauti siku hiyo. Mungu anazungumza naye. Maana yake unafanya kazi ya huduma iweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpo kwa ajili ya kusudi hilo. Pasoleti ya Chang'ombe, Local Church ya Chang'ombe. Ya kwanza nimesema ni kwamba jambo la kwanza nimezungumza kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Jambo la pili, ili huduma, kazi ya huduma itendeke. Jambo la tatu, kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Kujenga mwili wa Kristo. Hao waliotolewa hao, hizo kalama zilizotolewa ni kwa lengo, kwa kusudi mojawapo la kujenga mwili wa Kristo. Ujenzi wa mwili wa Kristo. Wa Kristo wenzangu, niendelee kuwatia moyo, ni swala ambalo ni endelevu. Watu wanahitaji kujengwa siku kwa siku, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi. Kuna changamoto za kifamilia, kuna changamoto za kiuchumi, kuna changamoto za kimazingira, kuna changamoto za kiafya, kuna changamoto za mahusiano. Kwa hiyo watu wanajeruhiwa kila leo. Mtu anaweza akajeruhiwa Jumatatu ameenda kazini au biashara yake ikaharibika, Anahitaji kujengwa. Kuna watu wanalia, kuna watu wana huzuni, wanahitaji kujengwa. Kwa hiyo unapojengwa mwili wa Kristo ni kusudi la kimungu ambalo Mungu ametuweka ili tuendelee kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaujenga mwili wa Kristo kupitia hizi huduma za kiroho. Kuna mchungaji mmoja katika ziara ya jimbo la Temeke wiki hii, nilimwambia mchungaji, wewe kama huna tabia ya mafundisho ya neno la Mungu na uko katika jiji la Dar es Salaam, nikupe pole, nitakuwa nafuatilia. Kama hauleti semina za mafundisho ya neno la Mungu, basi tutaanza kufikiria vingine, kukubadilisha kituo. Maana huko hapa Dar es Salaam tunahitaji matokeo makubwa. Tunahitaji matokeo makubwa. Kama hupendi semina za neno la Mungu, kwa sababu watu wanavurugwa. Kwa sababu tusipofundisha ndani ya kanisa, tusipoujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa, sasa matokeo yake watabomolewa, watachafuliwa kule, wachukue mafundisho ya ajabu ajabu, na kazi ya Mungu itaharibika. Na tutakuwa na Wakristo wanakuwa kanisani wanaanza kucomplain tu. Kiona barua ya katibu ni michango, kiona tu barua katibu wa dayosisi, yani wanaanza kulaumu, wanaanza kulaumu. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtu anachokielewa? Yani katibu hafanyi kwa ajili ya manufaa yake. Katibu yeye ni mtendaji, yani yeye anatekeleza kwa sababu ndio mwajibikaji. Yani hana lugha nyingine ya kupindisha. Ni afadhali angalau sisi wachungaji takutia moyo, mtumishi wa Mungu tulia. Katibu hana, kama ni bajeti pastoreti fulani imepangiwa milioni 20, ni 20, ataiandikaje hiyo 20? Lakini sisi wachungaji una maumivu, unampeleka. Unajua Ayubu alipata shida kweli. Hivi unajua mateso ya Ayubu, yani unamrejesha. Lakini mambo ya kiutendaji ni utekelezaji tu, hana lugha nyingine katibu. Sasa tuna changamoto ya watu wa namna hiyo ya kuhoji, na mimi ninafurahi sana hata kwenye taarifa yenu utayari pia kuendelea kutusapoti hata kwa ajili ya ununuzi wa gari la askofu. Yaani hapa mnasubiri kipenga tu kipulizwe. Yaani kwa kweli kwenye gari inabidi mjitahidi kabisa. Tuondokane na hilo. Siku moja tukiwa ziara, mida ya usiku usiku tumepita mtaa, tukifika tulikuwa tunatoka Mbezi Luis, tukasikia vitoto vinasema gari la wanyama, gari la nyama, gari la nyama. Sasa tukaanza kubishana humo kwenye gari. Hivi walikuwa anasema gari la nyama. Msaidizi wa askofu akatutia moyo, hamna, wanaimba gari la wanyama. Maana yake huwa linaenda mbuga za wanyama. Angalau tukatiana moyo. Yaani tunachekwa kwenye ile gari. Unajua mchungaji Dr. Mayala, mimi hapa nakurahisishia tu. Yaani siku mtakapopokea barua ya KD tunachangia, hauhitaji kusema. Yaani mtakuwa mnakumbuka askofu alisema gari la nyama, gari la nyama, ili tuondokane na hilo gari. Sasa kujenga mwili wa Kristo kwa kweli yanahitajika mafundisho, inahitajika huduma ili kazi ya Mungu iweze kuendelea, ili kazi ya Mungu iweze kufanyika. Kwa hiyo kweli Paulo alisema mambo hayo, na sisi ofisi yetu ya dayosisi, ofisi ya askofu ipo kwa ajili ya kuratibu. Mimi kama mwangalizi wa dayosisi ninajitahidi kuona wapi panahitaji nini, wanahitaji mchungaji, kazi ya Mungu iendelee ili kusudi Kristo azidi kuinulia watu, azidi kuokolewa. Sisi pale tunafanya kazi ya kuratibu ili kazi ziweze kusonga mbele. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo watu wa Chang'ombe ya kwamba nyinyi katika ziara hii, message yangu Ni kuanza kufikiria, yani mega churches, yani mnaangalia haya makanisa makubwa, ni nini kinachomiss. Wakati mwingine mchungaji, watume tu baadhi ya wazee makusudi, nenda kanisa fulani mkaabudu pale. Yani fanyeni tu hivyo mchungaji, na uwalazimishe, ninaomba mje na mambo matano kila mmoja ambayo utaona tujifunze. Yani unawapa hizo assignment, watakuletea. Halafu mnakaa ile think tank ya pastorate ya local church inakaa na kuweza ku identify, yo tumepata hivi na hivi. Unatuma idara ya vijana, nendeni mkajifunze mahali pale. Yani tunaweza tukapata vitu vingi ili kusudi muendelee kuwa katika level nyingine, ili muendelee kuwa katika level kubwa zaidi, kwa sababu kwa kweli Mungu anawatumia. Na mimi niendelee kuwashukuru tena kwa mara nyingine ninapoelekea kuhitimisha maneno ya kuwatia moyo pastoreti ya Chang'ombe. Niendelee kuwashukuru sana waumini, niendelee kuwashukuru viongozi, niwashukuru mchungaji ofisi yako, niendelee kuwashukuru kwa ajili ya kazi nzuri kubwa inayofanyika. Nishukuru kwaya zote kwa kazi nzuri ya huduma ya Injili mnazozifanya, na mimi niwahakikishie ya kwamba ofisi yetu ya askofu itaendelea kuwasupport, itaendelea kuwasupport. Na tena uzuri wa ofisi yetu ya askofu Diocese ya Pwani ina mzee wa kanisa ambaye pia ni mtendaji wa ile ile ofisi. Kwa hiyo nyinyi mna full support ya ofisi, yani mna full automatically. Lakini pia hata kikanisa AICT, mchungaji wenu ni mwenyekiti wa bodi wa dhamini, yani mali zote ni zake. Yani nitashangaa hata lile gari lile ni la kwake. Kwa hiyo mnavyo vitu vyote. Mnavyo vitu vyote. Sitaki kutaja kwa kina Kilaba huko, sitaki kutaja huko CCT na mwenyekiti wa idara ya kitaifa. Yaani nyinyi hapo mna potential jamani, mna potential. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe tusimame. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi za Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa ajili ya pastoreti hii ya Chang'ombe. Kwa siku mbili, jana, leo, tumekuwa na ziara kuzungukia kuona kazi yako inavyoendelea katika pastoreti hii. Asante Mungu wa mbinguni kwa matendo makubwa ambayo umeitendea pastoreti hii ambayo ipo katika jimbo la Temeke. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wa Mungu, mchungaji Dr. Mayala pamoja na mwinjilisti Magwesela pamoja na baraza lote la pastoreti na viongozi wa idara kwa kazi mbalimbali walizonazo. Asante kwa ajili ya huduma za kwaya zinazotolewa, huduma za kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Mungu wetu, ninakushukuru sana. Ninaziombea kwaya hizi uendelee kuzitumia na kuziinua. Ninaomba Bwana hata kwa ajili ya malengo, moto wao wa mwaka huu wa kuweza kuzalisha 100 kwa 1. Mungu ninaomba uendelee kuwasaidia Bwana. Mungu wakapate kuzalisha. Mungu endelee kuwasaidia katika projekti zao, katika mpango kazi wa mwaka 2024. Ninawaombea Mungu tuendelea kuwasaidia.
Wanao mradi kwa ajili ya project ya afya, chuo cha afya pale Kisota. Wanao mradi katika center ya CVC. Mungu uendelee kuwasaidia. Na wanao miradi ya kujenga makanisa Mlamleni pamoja na hata local church ya Capstone. Ninawaombea wainjilisti wa mahali pale, Mungu uendelee kuwatumia, watie nguvu, watie moyo. Ninaendelea kuombea umoja wa kanisa huu, ushirikiano na uaminifu katika kazi yako ya kiroho, katika huduma. Wasaidie Baba wa mbinguni, ili kila mmoja ajue nafasi yake ya kulitumikia kusudi lako. Mambo matatu ambayo Paulo aliyataja kwa Waefeso: kukamilisha watakatifu, kazi ya huduma iendelee kufanyika, kutendeka, lakini pia mwili wa Kristo endelee kujengwa. Ninakushukuru kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, semina zinazoendelea mahali hapa. Sante kwa ajili ya Mwalimu Mtebe ambaye wiki hii amekuwepo mahali hapa na ataendelea na kufundisha. Mungu wa mbinguni, ninaombea mafundisho haya yaendelee kuwajenga Wakristo hawa, yaendelee kuwaimarisha. Tunatamani kanisa hili liweze kufanya zaidi vizuri zaidi katika level nyingine. Baba, endelea kuwainua kimapato, endelea kuinua uchumi wao, endelea kuinua ajira zao, endelea kuinua biashara zao. Tazama Mungu, kama kuna mafundi wapate tenda, kama kuna wafanyabiashara wapate tenda, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Tunaendelea kuombea kwa ajili ya ndoa za Wakristo wa kanisa hili. Ninaombea kwa ajili ya mabinti ambao wanahitaji kuolewa, vijana wanaohitaji kuoa. Mungu, kila mmoja ukawape wenza ambao wanatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kwa ajili ya elimu ya Kikristo idara hiyo, na hasa huduma ya watoto. Mungu, ninaombea walimu wa Sunday School ya kwamba Bwana utaendelea kuwasaidia. Mungu, asante kwa ajili ya kanisa la Mlamleni, nikiendelea kumwombea mwinjilisti Masunzu, endelea kumbariki na kumtumia, na hata mzee wetu mwinjilisti wa kanisa la Capstone, mzee Malonja, Mungu wa mbinguni endelee kumbariki. Ninakushukuru sana kwa ajili ya wataalamu wa IT kupitia TEHAMA mahali hapa, jinsi wanavyokutumikia na kurusha ibada mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube. Mungu endelea kuwabariki na hata huduma yao ikazidi kuwafikia watu wengi walio ndani na nje ya nchi. Mungu endelea kulibariki kanisa hili. Tunaomba hayo tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.